Kitu nilichokuja kugundua, tumekuwa tukiwanyoshea sana mkono akina Try Again, tunaonyoshea sana mkono akina Mangungu ambaye tumemteua. Nimegundua tatizo liko kwa Mohamed Dewji Mo.
Kivipi? Kivipi?
Tumewekewa bango pale, ukifika Tegeta tumewekewa bango 7-2.
Hajaweka.
Sasa unadhani mwana Simba naipenda klabu yake, afu lile bango liko jirani yangu, kwa hiyo unapopita kwa nini umeweka hivyo?
Linakukera?
Linaniumiza, sio linanikera. Unajua kukera kidogo. Magoli anasema subiri Simba nzuri inakuja. Ipi inakuja? Na watu wamemtukana sana kwenye mitandao. Kwa hiyo hakuna habari njema ndani ya Simba. Wana Simba wote mnaomtegemea Mo kwamba atawafanyia kitu, wallahi natamka hakuna kitu kama hicho. Hakuna, hakuna.
Kivipi?
Hajaweka sumni.
Hela hakuna Simba.
Hana, hajaweka kale ni kaela ka Simba tu. Kwa sababu siku ya Al Ahly kaahidi milioni 500. Hiyo milioni 500 ungetoa 200, 250 ungeleta wachezaji wa maana. Nikaona hiyo nikajali.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinawashangaza wengi, inawezekana watu hawajakaa na kuona kama ni kitu cha kupata utukufu kwa Mungu au kusema Mungu ni mkuu, ni kuwepo kwa usiku na mchana. Ni namna gani ambavyo usiku unaingia na ni namna gani ambavyo mchana au siku inaingia ambayo inakuwa ni siku ya kawaida tu, inakuwa na mwanga na vitu kama hivyo. Mungu ana makuu yake bwana. Mimi niko hapa nikukaribisha sana. Mimi naitwa Lugano Isaiah na mengi ya kuweza kuzungumza, lakini kikubwa sana niko na kocha Mwenda. Utakuwa unamfahamu, ni moja kati ya makocha ambao wamejipambanua wakizungumzia mpira, wakizungumzia kuumia. Ni kocha ambaye ana mapenzi na klabu ya Simba. Ni kocha ambaye niko naye kuweza kuzungumza naye. Kocha, mambo vipi?
Safi kwema.
Poa, shwari.
Mungu mkubwa.
Kocha, mbona kama umekuwa mnyonge?
Nimekuwa mnyonge kwa sababu ni jinsi tunavyofanyiwa Simba. Kwa hiyo Simba inapokuwa inasuasua nakosa raha, kwa sababu sisi makocha au mpaka sisi kutoka ushabiki mpaka wanachama. Kwa hiyo ni kitu unachokuwa umekizamiria kwamba umeipenda klabu toka utotoni, unapenda inapokuwa inacheza katika ngazi zake mpaka wazee wetu walikoifikisha Simba kubwa. Sasa tunapokuwa tumejiumiza kutoka wananchi mpaka mfadhili kumpata tajiri kama yule, unasema hewa hapa nakwenda kupumzika, naenda kuiona Simba kubwa.
Unaenda kutengeneza furaha.
Sasa inakuwa si furaha, inakuwa tena ni majonzi. Sasa kitu hicho ndio kinanipunguzia furaha, kinanipa pressure sana katika maisha yangu ya soka.
Kwa wewe unaumia sana unapoisikia Simba sasa inafanya vibaya.
Naumia tena sana kwa sababu heri Mo mnaumia na upande wako mtani wako na akiwa na suasua. Sisi Simba ndio ya kwanza kumpata mfadhili mwekezaji, kuibadilisha klabu kwamba tunampa mtu mwekezaji. Sasa tukajua kabisa, mimi mwenyewe nikajua da, sasa Simba naifurahia, nitatembea kifua mbele. Sasa ukimwangalia mtani wako anazidi kufanya vizuri, wewe unaye mwekezaji bado unasuasua. Hiyo ndio pressure yangu na maumivu yangu ndio hapo.
Unachokisema napata picha kama huko unakokaa pengine wanakunanga sana, ndio maana unajisikia vibaya, au nini ambacho kiko ndani mpaka unajisikia kwamba unakosa raha?
Kwa mfano sasa hivi tumewekewa bango pale, ukifika Tegeta tumewekewa bango 7-2. Sasa unadhani mwana Simba naipenda klabu yake, afu lile bango liko jirani yangu, kwa hiyo unapopita kwa nini umeweka hivyo?
Linakukera?
Linaniumiza, sio linanikera. Unajua kukera kidogo, lakini unapoliona hata kwenye FB yani naikimbiza, sitaki kuliona, afu liko njiani, watu wote wa wapenzi wa Simba kufanyiwa hivyo. Ninajiuliza ni sababu ni nini? Ni nini?
Lakini ule ni ubunifu tu wa kufanya promotion ya mpira wa miguu, lakini pia kwa sababu walistahili, walishinda kwa haki, na umeona waweke bango, kwani kuna ubaya?
Sasa hii game ya mwisho tungerudisha kisasi. Walikuwa wanasubiri, sasa wameliongeza. Kama hata tungetrue wasingelifanya hivyo. Sasa ndio maana wameongeza tena 7-2. Mechi mbili umeachia goli 7.6. Ni hatari sana, na tuna mwekezaji. Tatizo nini?
Kwani mwekezaji ndo anacheza? Kwa nini lawama kwa mwekezaji?
Ndio maana tuliacha kutembeza bakuli. Tukampata mtu tukasema ahueni, tunaondokana huko tunakwenda huko. Ndio maana hata Yanga walikuwa wanatembeza bakuli sana. Sasa baada ya kumpata mwekezaji, unaona yale maumivu hawana, wanaweza kumchukua mchezaji, hawakuwahi kuchukua mchezaji wa bei. Ndio wakati huu Yanga inaleta wachezaji wa ghali katika kipindi chote ninachoitambua Yanga. Haijawahi Yanga kwanza kushindana na Simba. Ni wakati huu Yanga wameweza kumchukua Aziz Ki kwa milioni 400. Sisi tulishindwa Manzoki hapa Uganda kwa milioni 200 tukashindwa. Alafu kwenye mkutano wanaitwa sasa, unaonaje kitu kama hicho? Wewe ulikuwa na mwekezaji, wewe ndio umeanza. Robo finali hizi umedunda dunda. Ukitolewa klabu bingwa unaenda shirikisho, unaishia robo finali. Unaona wenzetu walitolewa klabu bingwa wakaenda shirikisho, unaona walivyo perform mpaka finali. Umeona hii wamekutana na timu ngumu, lakini hawakubali kupoteza. Imekwenda through. Hapa through, kule through. Na Mwenyezi Mungu akawa upande wao, wakapiga kitu kile. Wewe unadhani kilikuwa kinatokea nini? Na Yanga alikuwa angepewa lile bao, unadhani kingetokea nini? Yanga alikuwa analeta kombe. Al Ahly asingemwambia kitu. TP Mazembe asingemwambia kitu. Huoni kwamba engineer ni mbunifu? Hauoni kwamba sisi tunaenda kunyong'onyea? Hauoni kwamba ametushinda katika mbinu zake?
Ana uwekezaji mkubwa.
Ana uwekezaji alafu ni mkweli, hana mbambamba. Sisi mwekezaji wetu ana mbambamba, ana maneno mengi. Sivyo? Hivi mzee mwenye nyumba unapokuja ukasema Simba si biashara, anayesema Simba biashara ni muongo. Ya nini sasa? Kwani usiachie? Baba mwenye nyumba unaposimama, watoto wako wana njaa, unasema leo hamna kitu, watoto wanakata tamaa.
Mbona kama unataka sana Mo asiwepo Simba? Yaani unaonekana mtu anayekukera sana ni Mo kuliko mtu yote.
Kitu nilichokuja kugundua, tumekuwa tukiwanyoshia sana mkono wa kina Try Again, tunaonyoshia sana mkono wa kina Mangungu ambaye tumemteua. Nimegundua tatizo liko kwa Mohamed Dewji Mo.
Kivipi? Kivipi?
Hajaweka sumni.
Hela hakuna Simba.
Hajaweka kale ni kaela ka Simba tu. Kwa sababu siku ya Al Ahly kaahidi milioni 500. Hiyo milioni 500 ungetoa 200, 250 ungeleta wachezaji wa maana. Nikaona hiyo ni kajanja. Jezi ya Simba niliyovaa hapa imejaa nembo. Naona hii ni nembo. Umeona huku ni nembo hiyo? Hizo zote ni nembo za nani?
Na hapa hii ni nini? Ah, huku hakuna nembo nyingine eh?
Hakuna nembo.
Sawa.
Hizi ni nembo. Paka nyuma huku kuna jezi za nembo. Paka hiyo unayoiangalia kuna nembo.
Wapi wapi?
Hapa.
Mgongoni.
Hii hapa ni nini hiyo?
Super Oshi.
Ni nini hiyo? Hizi zote ni nani? Ni tajiri wetu. Lakini yote hii unyonge ndio anayetusababishia sisi, si mtu mwingine. Mohamed Dewji hajaweka sumni na haipendi Simba anavyodanganya watu. Heri atuachie timu. Mimi katika kumbukumbu zangu, wafadhili wa kweli ndani ya Simba waliokwisha tusaidia ni Waarabu, sio Wahindi. Natamka Mwenyezi Mungu siku ya leo.
Waarabu ambao ni kina nani?
Wapo wengi toka hayo majina tunayahifadhi tu, lakini hiyo walishaichukua kaipeleka Simba.
Majina yao kama nani nani? Lakini si aliweka milioni 20, bilioni 20, sio milioni 20, bilioni 20.
Aliiweka benki gani?
Sasa wewe ndio unauliza sasa.
Tulionyeshwa bango limeandika 20 billions. Halina commercial bank, halina CRDB, halina NMB. Ni sawa sawa mimi napanda gari naenda Kivukoni, nimeandika Kivukoni Tegeta. Lakini ile bango hakuna mtu aliyehoji. Ni bango tulimeandika 20 billion. Halina macho linaelekea wapi? Hiyo ni kajanja janja. Kwa sababu kama tajiri anasema anapata hasara, unategemea nini? Anasema kwamba mimi nawapa pesa, pesa anapigwa. Watu gani anayowapa hiyo pesa? Kwa nini asisimame? Watu wanakuwa ndani ya Simba, viongozi tunaoamini, wakina Magori, wakina Kaduguda, wanashindwa kusimama wakaongea kwamba tajiri hajaweka pesa ile kwa sababu ya kumheshimu kwao na uoga wao. Ndio maana Kaduguda Simba wa Yuda ameamua kukaa pembeni kuiacha Simba. Magoli anasema subiri, Simba nzuri inakuja. Ipi inakuja? Na watu wamemtukana sana kwenye mitandao. Kwa hiyo hakuna habari njema ndani ya Simba. Wana Simba wote mnaomtegemea Mo kwamba atawafanyia kitu, wallahi natamka hakuna kitu kama hicho. Hakuna, hakuna.
Yote hayo unasema kwa sababu Simba haifanyi vizuri kwa sasa hivi.
Kwani nini maana ya tajiri? Haifanyi vizuri kwa sababu haina wachezaji. Basi hatujaletewa mchezaji wa maana, ndio maana Simba haifanyi vizuri.
Fred funga funga mpaka dakika hii nikipiga mahesabu mashindano yote kama na magoli 9 hivi. Napo unaweza kusema hajafanya vizuri.
Magoli 9 yeye PM kwenye ligi kafunga mechi ngapi?
Kwenye ligi kama michezo 4 hivi.
Sasa ukienda kuhesabia kama hii timu ya Zanzibar iliyocheza nayo ndio hiyo. Sio hadhi ya Simba hiyo.
KVZ.
Sio hadhi ya Simba. Simba kubwa. Tulivyoifunga Galaxy bao ngapi 6 zile. Niwaambie hii sio hadhi ya Simba. Simba ni kubwa. Simba ilishaongoza kundi. Simba ilishacheza nusu finali klabu bingwa mwaka 1974. Sio hii Simba. Simba wanaishusha. Sio akina Fred kuja Simba, sio akina Jove kuja Simba, si Kanuti kuja Simba. Uwezo wa kawaida tu. Tunatakiwa ulete vyuma vya maana.
Tukashiriki klabu bingwa ya dunia. Uione faida ya klabu ni bilioni 130 kwenda kushiriki tu, na mwaka huu zinaenda timu 4. Je, angekuwa amejiandaa timu ikivuna bilioni 400, malengo yao ni nini? Bilioni 400 ndani ya Afrika Mashariki ni timu inakuwa kubwa, italeta wachezaji wakubwa, itaringa, itachukua kombe, lakini wao hawaangalii hicho. Ulimwona Moise Katumbi alishiriki klabu bingwa ya dunia, unaona Mamelodi wanakwenda, unaona timu kubwa, kwa hiyo ndio wanaenda kuvuna pesa. Lazima utoe pesa upate pesa, lakini kwa sababu tajiri ni mjanja, tajiri hana asili ya kutoa. Klabu zote duniani watoaji wa fedha ni wazungu. Hivi tajiri mkubwa Abramovich, unaona alivyokuja Chelsea, akimwona mchezaji ana yeye yule Mrusi, unaona alichokuwa anakifanya, amemleta wakina Barak wakaja wakafeli, akamleta Shevchenko jamaa mwenye asili yake kaja akafeli, alitoa pesa ndefu.
Abramovich Chelsea hapo akashindwa.
Hao ndio waliofeli katika wachezaji wazuri, lakini akiona timu yake imelegalega mwaka huu, ni mwaka mmoja, mwaka kesho anaongeza vitu, anatoa vitu, analeta vitu. Aliwaleta wakina Drogba pale, unaona vitu walivyofanya. Huyo ndio tajiri, sio tajiri wa kumsifia. Umeona machao yanavyoiharibu Simba, unaenda kumwambia Mo Arena, kwani usimpe Ragi Arena? Aliyempa ni nani? Alishirikisha wanachama. Hiyo ni michawa ambayo inatengeneza kwa ajili ya matumbo yao.
Kwa hiyo wewe unapinga kwamba ile Mo Arena ingebadilika ingekuwa jina tofauti?
Kwani uwanja ni aliyenunua nani?
Dalali ndo alikuwa amewezesha kila kitu kikae sawa sawa.
Sasa kwa nini wasimpe? Rais wa heshima ulitushirikisha wanachama. Heshima akatufanyia heshima gani? Angevunja rekodi zilizowekwa na wazawa. Sisi tumeshacheza nusu fainali klabu bingwa, tumeshacheza shirikisho fainali. Uwanja tulikuwa tunaita uwanja wa nani? Uwanja wa Uhuru, shamba la bibi.
Shamba la bibi.
Sasa yeye hajavunja rekodi hizo. Lengo tunagonga robo fainali. Hizi zilikuwa ni kawaida kwa Simba. Sasa kwa nini unaenda kumpa rais wa heshima? Ulishirikisha mkutano mzima wanachama tukakubali.
Lakini kocha Mwenda, wakati mwingine anasema mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni.
Na
Mohamed Mo Dewji ndo akaisaidia Simba kutoka hapa. Haikuwahi kufika hatua ya robo fainali nje ya uongozi, nje ya uwekezaji wake. Pamoja na kwamba aliweka bilioni 20 na maswali mengi ndio, lakini yeye ndo kaisaidia Simba kufika hapo. Kwa nini usimpe heshima yake?
amesaidia ipi? Vunja rekodi zilizowekwa na wazawa. Tuwe na kumbukumbu. Unajua wanachama wengi au mashabiki wengi hawajui kumbukumbu. Fata kumbukumbu za timu yako. Uijue kwanza kumbukumbu ilifikia wapi, ilitoka wapi, ikaenda wapi, na ni wakina nani waliowezesha. Watu naotaka kuambia wataka wanaoheshimika na wapa saruti ndani ya Simba. Kuna marehemu alikuwa anaitwa Bamchawi mzee kutoka Temeke, namuita marehemu Hans Poppe, nampa mzee Hassan Dalali, namuita Simba wa Yuda Kaduguda. Wamefanya heshima, hawana kitu lakini wamesimamia. Hawakufanya biashara kuihujumu Simba, bali Simba kuperform, kufanya vizuri zaidi. Lazima uwe hivyo. Mimi unapokuja Simba inaumia, upo, inatuumiza sisi, upo, hujachukua hatua. Analalamika tajiri baba mwenye nyumba ndani ya nyumba kwamba mimi huyu mtoto sio kanishinda, bado unakuwa naye, huchukui hatua. Watu wanakuambia huyu mtoto mwizi, bado unamkumbatia. Ni nini maana yake? Na yale madhambi unayokubaliana ni ya kwako. Kwa vitu vyake, biashara zake ziende, lakini si kwamba kuisupport Simba. Hiyo never, hiyo haipo.
Lakini Simba ilikuwa na struggle alivyochukua Simba, mimi ninachokumbuka alivyochukua Simba na kuwa mwekezaji ndani ya Simba, alisema Simba anataka kuipeleka fainali, lakini alipambana kiasi cha kwamba ambaye kafikia sasa inacheza kwenye hatua ya robo fainali kule ambako Simba ilikuwa haifiki. Hilo pia mlione wana Simba ambao mnalalamikia uongozi na pamoja na mwekezaji.
Naomba mtangazaji uelewe kitu ninachokueleza. Hajavunja rekodi zilizowekwa. Tunataka avunje rekodi ya Simba zilizowekwa toka awali, ndio klabu ya Simba.
Rekodi zenyewe ambazo ameivunja za kuingia mara nne mfululizo kwenye hatua ya robo fainali sio jambo kubwa hilo.
Hakuna alipokuja ni kusimamia hela ya Simba ile basi. Kuisimamia na percent anachukua yeye na hapo basi, kupunguza ule ulaji wa getini, hakuna kitu. Malengo yetu alituahidi 2018-19 kwamba nimeishia robo finali ya kwanza, mwaka kesho naongeza vitu na kwenda mbele. Cha ajabu akauza vifaru uwanja wa vita, kamtoa Miquissone, kamtoa Chama. Timu haijarudi kwenye ubora wake mpaka leo. Sasa hivi wamebaki sasa kutafuta mchawi, wanataka wamfukuze kocha, watafukuza kocha mpaka 100. Tatizo liko kwa mwekezaji tajiri basi.
Na unaonaje sasa tukiondoka hapo Tunamwona kocha bado ana nafasi ya kubakia Simba kwa hali ambayo inaendelea. Maana yake tumesikia za chini chini zazungumzwa kwamba Simba, kamati ya nidhamu ya Simba imemwita kocha kwa kauli ambayo aliitoa kuhusiana na mara baada ya gemu ya mtani wa jadi. Kumuita kocha mkubwa kama yule kwenye kamati ya nidhamu, unafikiri kocha atakuwa na amani kwa kubakia Simba?
Kocha hajafanya kosa lolote. Ni watu walioishiwa kwenye mpira, hawana jipya, ni kutaka kudanganya wanachama ili waonekane kwamba kocha ana makosa. Wale si watu wa mpira, wale ni kajanja janja tu. Wale ni matengeneza matumbo, hawaipendi Simba, hawana uchungu na Simba basi. Kwa hiyo wao wanatafuta sehemu kwamba wadondoshee msiba huu kwa nani, wamdondoshee kocha. Kocha kazungumza ukweli, kwani alituambia ni cha uongo? Kwa nini watu hawataki kukubali kitu cha ukweli? Ndio tatizo la Tanzania, ndio tatizo la Simba.
Yani kocha uanze kusema wachezaji hawa wana vichwa vigumu kweli, unawaambia wachezaji manake si unawashusha morali pia.
Anasema ukweli, kwani yeye katukana aliyetusi? Uwezo walionao hawaonyeshi kitu, hawafundishiki. Nyama zilisha nasa, misuli ilishalegea, mfupa ulishakomaa, hapindiki. Mkunje samaki ngali mchanga, nini maana yake? Mkunje samaki? Samaki alishakomaa, utamkunja atavunjika. Ndio wale wakina Saido, bado unamsupport Saido. Nini kibabu kama kile? Mpaka watu wamesema anakimbia ameinama kama bibi harusi. Wazee wengi tu wanasema si mchezaji kisha tumika kaisha, kwa sababu Simba wameishiwa. Watu tuliowapa mpira wa ndani kuongoza Simba si lolote, wengine mamluki wako kwa faida zao basi.
Kwa hiyo unaungana na wale ambao wanasema kocha ana kosa, wakati kocha akiyazungumza hayo tayari mlikuwa Simba mmefungwa. Kwa nini asitumie maneno mepesi ambayo yasingekuwa yanawakatisha tamaa wachezaji kuliko kusema kwamba ni wachezaji ambao wana vichwa vigumu? Huoni kama anaivuruga hata timu yenyewe sasa?
Haivurugi. Dawa ya jipu ni kulikamua, unalishikashika, unalibembeleza, unaliacha, litakupasua, litazidi kukuumiza. Kamua jipu usaa utoke, uuguze kidonda. Kawaambia ukweli, yule Muislamu, yule Mwarabu hawanaga uogo uogo, kupinda pinda na maneno. Kawanyoshea ukweli, watafakari wenyewe, kama chungu wa meze, kama nani tamu kama chungu wateme, kama tamu wa meze, kwisha. Ila kawapa dawa, dawa ya ugonjwa, dawa ya malaria ni vidonge, kunywa nani mseto kasi, kawapa mseto wa meze kwa sababu wana maradhi.
Simba naona kama inarudi sasa hivi. Ukiangalia mara baada ya kucheza na KVZ magoli mawili. Wameingia kwenye hatua nyingine ambao wataenda kukutana na timu ambayo itapita kati ya Azam na timu ambayo itakutana naye KMKM. Kwa upande wako unaiona Simba ambayo sasa imepata matokeo kwenye hiyo timu ya KVZ, unaweza ukaionaje? Fredi, ukiangalia jinsi ambavyo timu ilicheza kwa upande wako.
Hamna kitu, sifuri. Siwezi kuangalia mechi kama ile hata siku moja.
Kwa hiyo hata mechi hukuiona.
Na kazi za kufanya, sio nikaangalia uchafu tu. Umeshindwa pakubwa, ukaangalie nini? Ukaangalie chandimu, kile tunaita chandimu. Siwezi kwenda kupoteza muda wangu kutoa jicho kwenye TV.
Kucheza na KVZ ni chandimu.
KPZ ipi ligi Zanzibar? Kuna ligi bwana? Ligi umeshindwa hapa, umeshindwa hapa, hata shirikisho umetolewa mapema. Sasa kwa nini sasa ukacheze kule? Kuna nini? Inakupeleka wapi? Inakupa pointi gani? Chandimu tu, ungepeleka Simba B tu.
Lakini kombe la Muungano ni kombe ambalo lina heshima zake toka miaka 20 iliyopita ilivyosimamishwa, ilikuwa na heshima na msimuko wa tofauti. Huoni kama Simba ikichukua kombe hilo itakuwa ni historia pia kwamba lilivyorudi kombe la Muungano timu ya kwanza kuchukua ni Simba?
Haiwezi kuchukua, haina uwezo wa kuitoa Azam. Ile ni kombe la, yani inaenda kutengeneza siasa, sio mpira. Kuna vitu viwili, siasa na mpira. Ile kisiasa inaenda kujenga siasa kwamba tuna muungano Zanzibari na Tanzania na Tanganyika kitu kimoja, basi linaenda kuimarisha muungano au linaenda kuimarisha nchi mbili hizo zilizoungana, watu waendelee kufurahia maisha yao, lakini sio kuisapoti Simba katika soka, kuipa pointi, kuikuza, kuijenga kisoka. Hamna kitu kama hicho, ni bure, pointi sifuri.
Lakini kukosa kombe kabisa, hata kukosa kikombe cha chai, si bora kupata hata kikombe cha Muungano?
Hamna kikombe cha muungano, kina msaada gani kwenye mashindano makubwa? Umeshindwa shirikisho ambalo ungeshiriki, unakwenda wapi baada ya kulichukua hilo? Unakwenda kuweka wapi? Unaenda kuweka store na litakusaidia nini? Na utaenda kushiriki nini? Ngazi gani? Lina thamani ya bei gani? Linaenda kuimarisha siasa basi.
Lakini pia hata wachezaji wanaenda kuimarika kwa sababu combination yao inaenda kutengenezwa, zile pattern zao. Wewe ni kocha, utakuwa unafahamu kwamba wachezaji wanaopewa michezo mingi wanaweza kuimarika zaidi kabla hajarudi kwenye ligi, pengine wanaweza kurudi na moto mwingine.
Hamna moto, wanaenda kuimarika mchezaji gani? Si ndio wale wale? Si viporo vile ndaza. Kiporo hatu kipashe ni kiporo. Wewe umekila leo hatu kipashe, pasha na gesi, pasha na mkaa, pasha na nini? Ni kiporo. Pasha na jiko la nini?
Unamaanisha nini?
Ni viporo vyote vishakuwa ndaza. Mchezaji wa Simba wote ndaza.
Wachezaji wote wa Simba ni ndaza.
Viporo, kiporo hatu kipashe bwana Lugano. Hiki kiporo cha wali kimeara, sijui kilitengenezwa na kisamvu kikaungwa karanga, sijui nazi, ni kiporo tu.
Lakini utamu wa kiporo nao una utamu wake.
Utamaliza kukila utasinzia, ndio siri ya kiporo.
Nikushukuru sana kwa kile ambacho umeweza kuzungumza. Mambo yamekuwa mengi sana. Nikutafuta wakati mwingine ili tuweze kufahamu maoni yako kuhusiana na vitu vingine. Bwana, nilikuwa nazungumza na kocha anafahamika kama kocha Mwenda. Huyu ni kocha ambaye ana mapenzi haswa na Simba. Anaipenda Simba ile kinoma noma. Anavyozungumza, anavyoongea, anavyojaribu hata kuweka mifano tofauti, ni dhahiri kabisa natamani kuona Simba inafanya vizuri sana. Mimi naitwa Lugano Israel ambaye umekuwa nami wakati wote na umeendelea kufuatilia Value of Sports. Kikubwa sana endelea kusubscribe channel hii kwa sababu ina vitu vingi sana ambavyo utaendelea kuvifahamu. Mwenda tutaendelea kuwepo naye kuzungumza mengi pale ambapo anapata nafasi, tutakuwa napata nafasi ya kuzungumza. Kikubwa sana ni kuwawakilisha wana Simba ambao wana mengi ya kuzungumza, naye anapita kutokana na yale ambayo pia anayafahamu ndani ya Simba. Madam tu Simba iweze kuwa na ubora, kupata ushindani wa haki, wachezaji wenye nguvu, mashabiki wana furaha na vitu kama hivyo. Hayo tu, nikushukuru sana. Chao.